Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 msimu wa pili simulizi Till Death, yani mpaka kifo. Tukiwa tunamalizia kabisa, tunaelekea mwishoni mwa simulizi hii msimu wa pili. Nakumbusha tu kwamba mwisho wa msimu huu wa pili ni mwanzo wa simulizi mpya iitwayo Ukewenza iliyotungwa na Bibia Salma Rashid Ramadhani. Nikumbushe nyuma kidogo msikilizaji, ulikuwa tumeishia ni pale ambapo bibie Georgina alikuwa ameamka na Tanya alivyokuwa anataka kwenda kumuoa mamake akawa anamkimbia kwamba anataka kumuoa. Beatrice alishuhudia kile kitendo na ndipo kaamini kwamba kweli Georgina ameshachanganyikiwa. Wakati wa Beatrice akiwa amesimama mlangoni akageuka na kumtazama mumewe ambaye bado alikuwa kitandani akiwa bado yuko usingizini. Akajisemea kwamba nisamehe sana mume wangu kwa kusababishia yote kwa sababu ya ubinafsi wangu tu. Nilidhani kwamba Georgina anaigiza tu, kumbe ni kweli amevurugwa na akili, amerukwa na akili, nisamehe sana. Aliongea kimoyomoyo huku akiwa anajifuta machozi ambayo alikuwa akimlengalenga machoni wakati mumewe Travis akiwa bado yuko usingizini. Kilichoendelea msikilizaji, twende bumper to bumper kujua nini kilijili. Mtunzi ni Elia Gweje, director ndo anayekusimulia. 0677062012. Kwa wale ambao wanatumia iPhone basi unapata simulizi zetu kwa haraka kupitia huko, lakini ndani ya SMix hapo kwa wanaotumia Android unajihudumia mwenyewe, unachagua tu simulizi ipi upate kuweza kuisikiliza. Au sio bana? Katika YouTube ni channel ya Simulizi Mix, unapata simulizi hizi kwa uzuri kabisa. Twende pamoja kujua nini kilijili katika sehemu hii hapa ya 9 msimu wa pili, simulizi mpaka kifo, yani Till Death. Nyumbani kwa mchungaji Tarek na mkewe anajiandaa kutoka kwa ajili ya kwenda kufanya manunuzi kama alivyokubaliana. Nikita akijifanya yuko busy na simu yake mkononi akichezechezea, na ndipo mke wa mume huyo wa zamani na mtalaka wake akaanza kumfuata. Gundua kabisa kama mwanamke anakuja kwa ajili ya kuweza kumpa taarifa za kutaka kuondoka au aondoke kwa muda nyumbani hapo ili kuhakikisha usalama wa pesa zao mamilioni waloziacha chumbani kwao. Kutokana na imani ya mwanamke huyo kwa Nikita kuwa ndogo, akainuka kwenye kochi yani sofa na kumwa, "Oh, mama mchungaji, mimi nilikuwa na wasubiri, nimeona kama vile mna maongezi ya faragha. Nikasema mkitoka nataka niwaage kidogo, nimepata safari sasa hivi hapa. Kuna rafiki yangu ameenda kunitafutia chumba ndo nataka nikakitizame, maana kuna kahela kidogo nimeazima mahali hivi ili nikapange chumba. Mmenifadhili vya kutosha sasa kabisa kuendelea kuwa mzigo kwenu hapa." Aliongea kwa kitabasamu. Bora tumejiongeza mwenyewe, nilizani kabisa huna akili, maana ungejua nisivyopenda kuona hapa, yani unanitia kichefuchefu tu. Usije ukanibia mume wangu bure, maana wanasema kwamba watu wanapashaka viporo eti. Hata kama ni mchungaji, lakini kwenye mambo haya sio wala simwaminigi mtu mimi. Aliongea kimoyomoyo kwa nje akionyesha kusikitika kusikia taarifa hiyo ya kutoka kwa Nikita. Najua unavyofurahia ndani, lakini kwa nje unajifanya kama unasikitika hivi. Mimi sio mzembe kama hivyo unavyodhani wewe. Nimeshapanga mazito zaidi ya hayo unayohisi. Najua kwa wasiwasi wako kwamba naweza kukubebea huyo baba, wala sina mpango naye. Nachotaka sasa hivi ni pesa na uhuru wangu. Masuala ya kuwa chini ya mwanaume nishaacha kitambo sana. Nikita aliongea kimoyomoyo kwa wanatazamana. Jamani Nikita, mbona mapema hivyo? Si ungekaa kidogo tu mpaka tarehe za mwisho wa mwezi hivi ndio uondoke jamani? Hamna, kama nimeshapata vijisenti wala hata msijali. Nawashukuru sana kwa ukarimu wenu jamani. Mna upendo sana, natamani Jumapili nije kanisani kuabudu pamoja na ninyi kwenye kanisa lenu. Ungekuja tu Nikita, karibu sana, tunapenda sana wageni. Yani ndio ilikuwa wazo langu hilo. Jumapili tuongozane wote, hata kama utaenda huko zunguka we, lakini Jumapili jitahidi uje tuabudu pamoja. Tuna ibada nzuri sana. Hakika na mimi pia nitajitahidi mchungaji kuja kuhudhuria. Ni siku nyingi sana sijakwenda kanisani, na pamoja na mapito niliyopitia pitia hivi karibuni ndio nimejifunza zaidi kumkaribia Mungu. Amen. Kweli kabisa, na neno la Mungu limesema kwamba nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Yaani limeandikwa kabisa. Mama mchungaji alikazia. Basi jamani, naomba niwaage sasa, mimi ngoja nawaacha. Ungesubiri twende wote tuongozane wote, mimi na mke wangu pia tunatoka kwenye kikao kanisani, tutaachana mbele kwa mbele huko. Mume wangu mpenzi, unachosema ni kweli kabisa, na sisi tunatoka, tusubiri tu hapo, tunachukua bajaji tutaondoka pamoja. Hapana, nahisi kwamba nitawachelewesha, maana mimi napitia pitia tu sehemu nyingi nyingi kidogo. Basi shika hapa itakusaidia nauli. Mume huyo wa zamani alimpa noti ya shilingi 10,000 huku mama mchungaji akicheka cheka. Nauli ninayo jamani, mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Chukua hii hapa, itakufaa tu hata kunywa maji njiani na njaa huenda ikakuuma. Mama mchungaji alichukua kwa mumewe na kumshikisha kilazima. Basi asanteni sana kwa moyo wenu, mbarikiwe, yani mna roho nzuri sana kama mlivyo watumishi wa Mungu.
Alitabasamu akipokea hela hiyo, akaiweka kifuani na kwenda chumbani alipokuwa analala kwa watoto wa mchungaji huyo na mkewe ambao wapo likizo kwa bibi yao baada ya kufunga shule. Akabeba mfuko wake kwenye nguo chache na kuaga tena akitoka nje akiwaacha wamesimama wanamwangalia tu, huku mchungaji akishindwa kuificha furaha yake. Alishusha pumzi na kushukuru huku akiwa amejishika kiuno. Nilikwambia mke wangu, naona Mungu ameamua afanye kazi yake kabla hata hajachukua maamuzi yote yale. Kwa kweli mume wangu, maana nilikuwa na waza hapa sijui ningeanzia wapi kumwambia. Yaani angetuelewaje kama ningemwambia kwamba aondoke? Yaani nilisha maneno ni mpaka Mungu mwenyewe alipoamua kuingilia kati. Yaani ni kumshukuru Mungu tu kwa kutuondolea makwazo bwana. Haya, tumechelewa mume wangu, twendege tu. Maduka yenyewe yasije yakafungwa. Mchungaji alimsisitiza mume huyo ambaye alitikisa kichwa akimalizia kuvaa viatu na taratibu akawa ametoka kwenye nyumba hiyo waliokuwa wamepangiwa na kanisa na kusimama kwenye barabara ya vumbi ambayo ilikuwa imepita mbele ya nyumba yao. Wakaita bajaji ambayo ilikuwa inapita ikageuka na kuwafuata. Katika siku ambayo mtalia na hamtasahau na Taliki utajutia uamuzi wako wa kunitoa mahabusu na kunileta nyumbani kwako, basi ni leo hapa. Na jeuli ya mkeo itamtokea puani. Nikita aliongea kimoyomoyo huku akitabasamu akiwa yupo kwenye duka moja mita kadhaa kutoka ilipo nyumba hiyo, huku akiwa anawatizama wawili hao, mchungaji na mkewe wakiwa wanaingia kwenye bajaji na kuondoka, huku yeye akiwa amebaki na ufunguo mmoja kati ya funguo kadhaa za nyumba hiyo ambazo wanandoa hao hawakujali kuzihesabu kama zimetimia ama la. Jioni iliingia na hatimaye usiku, Travis alikuwa nyumbani kwake akilishwa chakula na mkewe kitandani alipokuwa amekaa. Akanyosha mkono kumzuia mkewe asiendelee kumlisha. Mume wangu, imetosha be. Mbona hujala cha kutosha? Umeonjaonja tu vijiko 10 havijatimia eti. Sisikii kula be, asante sana. Ilazimisha hivyo basi. Hapana, nimesema kwamba sisikii kula. Basi sawa. Ila nisamehe sana mume wangu kwa maamuzi yangu ya hasira ambayo ninayokuwa nayafanya, maana mimi ndiye ambaye ninakusababishia yote haya. Sihitaji kuongelea hilo kwa sasa hivi. Haya mume wangu, nita. Kabla Beatrice hajamaliza sentensi yake, mlango wa chumbani kwao ukagongwa. Wifi, ilikuwa ni sauti ya Grace. Abei, aliinuka na kwenda kufungua mlango. Kuna ugeni unataka kuonana na Travis. Ugeni gani tena? Askari, waambie nitaonana nao. Travis alimkatisha mke huyo aliyetaka kumzuia asiondoke, akainuka taratibu na kuanza kutembea kwa hatua ndogo ndogo. Beatrice akataka kumshika mkono lakini akagoma kushikwa na kutembea mwenyewe kuelekea sebuleni, huku Beatrice akiwa na Grace nyuma wanamfuata, na ndipo walipokuwa wamekutana na askari wa jeshi wapatao 4 wakiwa wamekaa sebuleni wanamsubiri. Bwana Travis, karibuni sana. Aliwaitikia huku Grace na Beatrice wakimshika kumsaidia kumkalisha, lakini Travis akautoa mkono wake kwa mkewe na kukubali kushikwa na mdogo wake Grace, lakini hakuna aliyegundua kitendo hicho zaidi ya Beatrice mwenyewe kuwa mumewe hataki kuguswa na yeye. Pole sana kwa matatizo. Asanteni. Na bila shaka mna jambo. Ndio, tumekutoa lakini bila maelezo kwa sababu tulikuwa bado kwenye upelelezi wa kina. Tulifanya uchunguzi wa awali baada ya kupewa taarifa na mmoja wa wafanyakazi kwenye kampuni yenu pale. Tukafanikiwa kuweza kumkamata muhusika nambari 1 kama sio nambari 2 aitwaye kwa jina moja la Madevu, akiwa na muhuri feki wa taasisi binafsi na za serikali mpaka ofisini kwa waziri, na pia akiwa amehusika kutia saini feki kwenye nyaraka nyingi muhimu ikiwemo ya kwako pia, ile ambayo pia nakala yake tulikuwa tumeikuta. Tukambananisha kujua ni nani aliyekuwa anafanya kazi naye mpaka kufikia hatua ya kukuhusisha wewe kwenye kadhia ile. Akamtaja jina Mr. Kazi, mmojawapo kati ya wakurugenzi wakuu wa kampuni ambaye tumetaarifiwa kwamba kwa sasa hivi ndiye anayeshika nafasi yako ya juu pale kwenye kampuni baada ya wewe kusimamishwa. Mr. Kazi ndiye aliyefanya yote haya? Travis alishangaa sana. Ndio, kwa mujibu wa upelelezi wetu, ila bado hatujajua kinachoendelea, na siku ya kesho tamtia nguvu na kumfikisha kwenye vyombo vya dola haraka iwezekanavyo. Askari alimjibu na Travis akabaki kinywa wazi akishangaa kusikia habari hizo. Mungu ni mwema, apenda watu. Mchungaji Tariki na mkewe waliimba kwa kuitikiana wakati wakiwa wanarejea nyumbani wakiwa wamebeba mifuko iliyojaa nguo na vikolokolo vingine vya nyumbani, wakiwa wametoka kufanya manunuzi yani shopping, huku wakiwa wameshiba baada ya kupitia mgawani kupata chakula cha usiku kabisa, wakiwa wamechelewa sana kurudi mpaka majira ya saa 4 za usiku. Mke wangu, abe baba, yani Unajua huyu Mungu huyu anatutoa mbali sana. Aya, ni kweli, ni kweli. Leo sisi wakushika milioni 5 mke wangu. Jamani baba, kwa nini zako zile si za ujenzi jamani? Hata kama, lakini ile kushika tu ni baraka na unaleta upako wa pesa nyingine nyingi sana. Tusiongee sana mara ghafla tu tusizikute. Au usiongee hivyo mke wangu, mdomo uumba. Utakaribisha mapepo bure akaja kuiba pesa za ujenzi walizochangia waumini, tukaonekanika wezi bure. Si unajua kabisa kwenye mambo ya pesa hakunaga atakaweza kutuamini hata ukiitwa mchungaji au askofu. Najua mume wangu, yaani kesho mapema asubuhi uziwaishe hizo pesa za watu benki ukaziweke tu kwenye akaunti ya kanisa ili tuutoe mzigo. Leo nimefurahi sana ese. Hivi vitenge lo ese nitavishona mishono hiyo, na ndo vile kuna kambi ya kina mama wake za wachungaji. Hey, mbona kila mwanamke atanitolea macho mimi? Kila mtu atasema cheki mke wa mchungaji Tariki anavyong'aa. Nitavimba hata kama sijawa askofu. Mchungaji alicheka huku akiufungua mlango kwa ufunguo, wakaingia ndani taratibu na kuwasha taa. Mchungaji alikaa kwenye kochi ya sofa akanyosha miguu huku mkewe akielekea chumbani. Mume wangu wewe kabisa, ngoja nikuandalie maji na mume wangu. Kabla hajamalizia sentensi yake akaguna. Kuliko ni mama? Huu mlango wa chumbani kwetu si niliufunga mimi? Uliufunga kwa nini? Mbona sasa nimeukuta kumrudishiwa tu? Oh, labda tumesahau tu wote wawili. Hamna. Nakumbuka mume wangu niliufunga kabisa mimi. Umejifungua wenyewe labda kwa upepo. Upepo wa kutokea wapi mume wangu humu ndani? Sasa mke wangu, nyumba tumeifunga na ufunguo mlango mkubwa wa sebleni. Unadhani kwamba nani anaweza kuruka mlango wa sebleni bila kufungua alafu akaja kufungua chumbani? Labda malaika alikuja tu kulinda sadaka za ujenzi. Inawezekana ni kweli nimesahau mume wangu. Hatufanani, hatutafanana, kila mtu na neema yake bwana, hatufanani. Mchungaji aliachana na safari ya kuingia chumbani akageuka huku akiimba wimbo wa mwanamuziki wa nyimbo wa Injili Martha Mwaipaja akielekea bafuni kwenda kumwandalia mume wake maji ya kuoga. Mchungaji mwenyewe akakipiga mluzi akainuka na kuingia chumbani kwao humo, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye drawer ya kabati lao. Alikuwa amehifadhi ile bahasha yenye pesa, akaivuta na kutazama, akaiona bahasha hiyo kubwa ya rangi ya kahawia na kutabasamu, mbele ikiwa imeandikwa kwa herufi kubwa, sadaka za ujenzi. Lakini mara tabasamu lake likapotea ghafla baada ya kuona bahasha hiyo haijavimba kama hapo awali kwa sababu ya vibunda vya pesa vilivyokuwa vimepangwa. Akaamua kuishika kujaribu kuinyanyua, na ndipo alipotoa macho baada ya kuinyanyua kama ilivyo, nyepesi kama karatasi tu. Hakuamini alichokiona, akafungua na kuchungulia ndani, akakuta peupe, hakuna kitu. Akaingiza kichwa ndani ya bahasha hiyo na kujikuta akiichana kabisa. Akaitupa na kuivuta drawer nzima, akachungulia mpaka ndani ya drawer, akalazimisha kichwa kipite, lakini kilikuwa kikubwa. Kabati zima akalifungua na kupekua pekua, akamwaga nguo chini. Mke wangu, mama mchungaji, ui, akapiga mayowe. Kuna nini tena baba? Mkewe alikuja chumbani mbio mbio. Pesa ulizihamisha humu kwenye bahasha ndani ya drawer? Hapana, vipi kwani? Sizioni. Huzioni kivipi? Mama mchungaji alishtuka na kusogea naye akipekua pekua. Nitawajibu nini washirika mimi jamani? Ui, pesa zimeyuka humu ndani chumbani jamani. Ndio maana nikauliza mume wangu, mbona kama mlango wa chumbani tumeukuta kama umefunguliwa wakati mimi nilikuwa nimeufunga wakati tulikuwa tunaondoka? Hata sielewi mke wangu. Huyo mtu alifunguaje wa chumbani na wa sebuleni ufungwe vile vile, au ndo mapepo au? Tunayakemea sasa na yashindwe. Shindwa pepo la wizi. Walianza kuomba huku wakiendelea kupekua chumba kizima. Walipekua mpaka uvunguni mwa kitanda, wakimwaga mwaga nguo zote chini mpaka mashuka kitandani wakayakunguta. Na sio hivyo tu, mpaka godoro wakalibinua na chaga za kitanda, lakini hawakuona kitu. Walipomaliza chumbani wakatoka kwenda sebuleni na kuanza kutafuta kwenye makochi, na ndipo mchungaji alipoona kijikaratasi mezani akakifuata na kukichukua. Mumewe naye akaja mbio mbio, wakakisoma wote kwa pamoja, kikiwa kimeandikwa kwa herufi kubwa: kama mnajua idadi ya funguo zenu za nyumba, hebu zihesabuni. Mchungaji akazitazama funguo hizo walizokuwa wameweka mezani na kuanza kuzihesabu moja baada ya nyingine, na mkewe akishuhudia. Mke wangu, funguo hazijatimia, moja haipo, tumeibiwa. Uwe Nikita huyo jamani. Mchungaji alijishika mikono kichwani na kuanguka mzima mzima kwenye kochi, akapoteza fahamu. Mumewe akamkimbilia. Mke wangu, amka! Mama mchungaji, amka! Alimtikisa tikisa bila mafanikio yoyote yale. Upande wa pili, Mr. Kaza kwenda kazini asubuhi hiyo, alikuwa yuko nyumbani kwake chumbani akiwa anajikuna kichwa mara kidevu, mara shingo. Huku akiwa anatembea tembea, mkewe akaingia chumbani akifungua mlango na kumwangalia mume huyo alivyokuwa anahangaika mwenyewe. Mume wangu, chai haunywi? Mbona umeganda hapo, umeshavaa tayari na kazini uende? Inakuhusu nini? Nitaenda kwa wakati wangu mimi. Jamani, inanihusu nini tena wakati na kuona kabisa hauna amani? Mkewe alimuuliza, na kabla Mr. Kazi hajamjibu mkewe, simu yake ya mkononi ikaita, akaipokea na kuweka sikioni akimuonesha ishara ya mkono mkewe akimtaka aondoke. Aligoma kabisa kutoka mlangoni, akaufuata mlango na kusukuma mkewe, akauzuia, lakini akazidiwa nguvu na mume huyo ambaye aliusukuma kwa mabavu na kufunga kwa ndani kwa ufunguo. Mkewe akabaki anamgongea. Madevu, Mr. Kazi, kwa nini haukuwa makini na mambo yako mpaka unaruhusu mtu anachukua namba yangu na kujifanya kwamba ni mteja anataka huduma yangu na kumbe ni mpelelezi anataka kujua mambo yangu? Hamna, ilitokea tu aisee, hata sijui imekuwaje kwaje Madevu, lakini hebu nipe muda nitashughulikia hilo. Umeshachelewa. Nipo kwenye kituo cha polisi makao makuu hapa, nimewekwa mahabusu. Hii ni simu ya askari nimepewa nizungumze na wewe, na nimeshakutaja pamoja na wengine wote waliohusika na biashara ambayo ninayoifanya mimi. Wateja wangu wote nimeshakabidhi majina yenu kwa jeshi la polisi. Jiandae pia kuja huku mahabusu. Madevu, unaongea kuhusu nini? Uzembe wako ndio umesababisha yote haya Mr. Kazi. Na siwezi kabisa kufa peke yangu kizembe, nimemaliza. Aliongea na kukata simu. Madevu, Madevu, subiri, subiri. Mr. Kazi aliita na kugundua kwamba simu imeshakatwa. Akairusha akibamiza ukutani kwa hasira kwelikweli, ikapasuka kioo. Muda huo mkewe akiwa ameshaacha kugonga mlango akatoka haraka chumbani akibeba begi lake la ofisini ya briefcase na kuanza kutoka mke wake na watoto wake wawili wakimfuata nyuma nyuma. Unaenda wapi tena baba Naliu jamani, kwani umepata nini leo? Niacheni, tutazungumza baadaye, alijibu akielekea kwenye gari lake. Na wakati huo geti dogo la jumba lake likagongwa na kengele ya hodi. Mlinzi alikimbilia na kufungua, na ndipo alipokutana na askari wa jeshi la polisi wakiwa wamevaa sare takriban watano, wawili wakiwa na silaha za moto yani bunduki, na Mr. Kazi akaona na kukimbilia kwenye gari lake. Askari hao hawakutaka maongezi alipomuona mtuhumiwa anakimbilia kwenye gari lake, wakaingia bila hata kusubiri kukaribishwa ndani, wakati Mr. Kazi akiwa ameshika mlango wa gari. Ukijaribu kufungua mlango wako wa gari tunakutwanga risasi, weka mikono juu kichwani. Askari mwenye silaha alimwamrisha akimnyoshea bunduki Mr. Kazi, akaweka mikono kichwani kutii amri. Pambafu. Simu ya Travis ambaye kwa sasa yupo nyumbani baada ya kusimamishwa kazi tangu tuhuma za kuhusika kwenye usafirishaji wa madawa ya kulevya mihadarati zikimkabili, akaitazama na kupokea ikiwa ni kutoka makao makuu ya kampuni anayofanyia kazi nchini China. Hello Travis, unaendeleaje? Mazungumzo yalikuwa kwa lugha ya Kiingereza. Sijambo, habari yako? Salama tu, tumesikia kilichoendelea, jinsi ambavyo umepata misukosuko ofisini kwa ajili ya ujanja ujanja na mbinu za Mr. Kazi. Pole sana. Asanteni sana, nipo vizuri tu. Sawa basi, tumefungua kampuni nchini Malaysia na visiwa vya Ushelisheli. Kuna tawi letu jipya huko, tunaomba uchague sehemu moja uende ukawe CEO, ukasimama kama kwa tafadhali. Lakini kabla ya hayo tunakupa likizo na safari ya mwezi mzima kwenda nchini Singapore kwa ajili ya kuweza kuenjoy wewe pamoja na mke wako. Asante kwa kunichagua kwenda huko na asanteni kwa ofa nzuri na zawadi ya safari mlionipa, lakini kwa sasa hivi samahani, vyote hivyo nimevikataa, sitapokea hata kimoja kati ya hivyo. Tafadhali Travis, hatujai kabisa kupata mfanyakazi mzuri na kiongozi bora kama wewe, aliyefanya mambo mazuri kwa kampuni na kuifanya iongeze mapato maradufu tangu wakati wa marehemu baba yako alipokuwa ameziacha hisa zake mpaka sasa hivi. Tafadhali hebu kubali ofa yetu na pia tutakuongezea mshahara mara mbili zaidi. Tunaelewa changamoto ulizozipitia, lakini bado pia tunakuhitaji sana katika kampuni yetu. Kumbuka kwamba wewe ni kiungo muhimu sana hapa. Alibembelezwa sana. Naelewa yote hayo, lakini nahitaji kupumzika kwa sasa. Nitaleta barua ya kuacha kazi ofisini. Asanteni sana. Na mambo mengi sana ya kuweza kuyatazama nje ya kazi. Alijibu na kukata simu. Umeacha kazi? Aliuliza kwa na kutazama pembeni, akamwona mkewe Beatrice akiwa amesimama na mtizama. Ndio, nimeacha. Lakini mume wangu ni usiongeze neno. Haya ni maamuzi yangu katika hili, nimekaa na kutafakari vya kutosha, wala sihitaji mshauri wa aina yoyote ile tafadhali. Alimzuia asiendelee kulizungumzia hilo. Beatrice hakuwa na namna zaidi ya kutikisa kichwa na kukubaliana na maamuzi hayo ya mumewe ambaye alikuwa amekaa kitandani ametulia. Beatrice akasogea na kukaa pembeni yake. Nikutengenezee chakula gani? Sijisikii kula. Sawa, hata kama hujisikii kula basi angalau hata ungekula kwa ajili yangu, kwa ajili ya Grace, kwa ajili ya Tanya, maana afya yako ikidolola hao pia ndio wanaopata hasara zaidi kuliko hata wewe mwenyewe. Beatrice aliongea, Travis akamgeukia na kumtizama.
Nilitaka kulala na Travis na kurekodi video kwa asili ili nimtumie mke wake, lakini akakataa kulala na mimi tena, kisa huyo mwanamke, pamoja na kumvulia mpaka nguo zote akagoma kata kata jamani. Na ndio maana Tanya anasemaga mama you are bad, you are bad. Mimi ni mbaya kwani? No, Georgina ni mzuri na tena ni mrembo sana, yaani kupindukia, ila tu hana bahati. Georgina, huna bahati taralila lila lila. Huna bahati tan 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 tan. Wakamsikia Georgina akiongea peke yake huku akiwa anaimba kabisa na kuangua kicheko wakati akiwa amepita katika korido karibu na mlangoni kwao. Beatrice akaufuata mlango na kufungua haraka haraka na kumtazama mtalaka wa Travis ambaye alikuwa ametokea chumbani kwake anaelekea sebuleni, na si yeye tu, mpaka wifi yake Grace naye alikuwa yupo kwenye mlango wa chumbani kwake amesimama akitazama. Wakaangaliana wakikumbuka ile video walioiona ya Travis na yule mwanamke, wakipata ukweli sasa kwamba mwanamke mwenyewe aliyejiziba uso kumbe ni Georgina. Na wakati huo mlango ukafunguliwa taratibu wa chumbani kwa Faria alipokuwa akilala na Maria. Mwanadada huyo akatoka na begi lake la mgongoni kiunyonge na kumfuata mwanadada Beatrice, huku Grace akiwa pembeni anatazama. Habari za saizi? Salama Faria, mbona mabegi mgongoni? Nimepigiwa simu nyumbani kuna matatizo. Kaka Travis yupo ndani? Yupo, ngoja nimuitie aje ku. Hapana, mwache tu apumzike. Utaniagia, mimi naenda, mbaki salama, asanteni kwa kunihifadhi. Sawa, urudi salama. Wakati wote ule karibu tena, hapa ni nyumbani kwako. Sidhani kama nitarudi tena. Nikienda nyumbani mkoani kurudi huko hapana. Nimepitia mengi sana ya kuchosha sana. Lakini nilikupa ofa ya kazi, haujatendea haki Faria. Travis aliongea akiwa ameshasogea mlangoni kusikiliza kinachojadiliwa. Asante sana kwa Travis, haina haja. Kazi ya ndani wala siwezi na sio hadhi yangu mimi. Nilikubali tu kwa ajili ya changamoto na nilikuwa natafuta tu pa kukaa ndo maana. Mimi ni msomi, nimehitimu chuo kabisa, siwezi kuwa dada wa kazi from nowhere tu. Oh, basi vizuri. Haya jamani, kwaherini. Shika hapa itakusaidia nauli njiani, na kama mke wangu Beatrice alivyosema, wakati wote tunakaribishwa hapa, jisikie tupo nyumbani kabisa kabisa. Alimwambia akimkabidhi pesa shilingi 30,000. Asante sana kwa Travis, bye. Mwanadada huyo alimshukuru Travis huku akiwa anamwaga kisha akaondoka, wawili hao wakabaki wakiwa wanamtizama. Travis akamshika mabega mkewe na kumnongoneza. Una amani sasa? Kwa nini? Wasiwasi wako ndo unaondoka hivyo. Aliyekuambia mimi na wasiwasi na wasiwasi na nini? Hata nisipoambiwa sinaona kabisa mwenyewe kwa macho yangu mawili. Basi makubwa, ngoja mimi nikaendelee na kazi zangu huko. Beatrice alipiga hatua na kutaka kuondoka, lakini mumewe akamshika mkono kumzuia. Vipi? Kukaa na mimi nayo sio kazi. Nani wa kukaa na wewe? Wewe usiyetaka hata kula. Nikae na wewe ili unifie mikononi. Si bora tu nikakae na Tanya kule nimbembeleze alale. Nikaangie ndizi na nyama. Nitajisikia vizuri kile chakula chako leo. Makubwa, hatimaye umezungumza. Beatrice akamjibu mume huyo ambaye alitabasamu na kumbusu kwenye paji la uso kisha akamruhusu aondoke. Beatrice akaondoka huko akiwa ametabasamu, na Travis alipogeukia pembeni akaona kumbe Grace alikuwa amesimama mlangoni akiwachola tu. Kaka yake alipomuona akaingia chumbani kwake haraka haraka na kufunga mlango wake. Travis akatabasamu na kutikisa kichwa. Wakati wa kijana Mike alikuwa chumbani kwake akiwa amevua shati anajitazama jela lake begani alilokuwa ameumwa meno na mwanadada Beatrice. Akavaa shati kwa mahesabu makubwa sana kwa sababu kila alipokuwa anapagusa alikuwa anasikia maumivu. Siamini kama nimefeli katika mbinu zangu zote za kumpata Beatrice. Siamini kama nimefeli aisee. Aliongea huku akiwa anajitazama kwenye kioo kikubwa cha kabati la nguo akiwa amejawa na hasira, na muda huo simu yake ya mkononi kaita, akaifuata na kutazama namba ilikuwa ni ngeni, akaipokea na kuweka sikioni bila kuzungumza chochote kile. Mike, hivi tunataniana ndugu? Aliulizwa, akaitambua sauti. Kwa nini unahisi kwamba tunataniana? Naona kimya malipo yetu ya kazi kubwa tuliyoifanya wala hata hatujaona, na tumetumia nguvu zetu nyingi sana na muda wetu, na kupigwa tumepigwa, tumejeruhiwa, alafu eti umenyamaza tu kimya. Kwani kazi ndio wapi ilifanikiwa? Sisi yetu tulifanikisha na tukakuletea huyo mwanamke mpaka chumbani. Sasa sijui unazungumzia kazi ipi hapo? Kama kula naye kulishindikana hapo sio kazi yetu, si Mike. Nitawalipa, ngoja tutawasiliana. Mike, hatupo kwa ajili ya mizaha na masiara hapa. Nitawalipa, sitaki usumbufu aina yote ile. Aliongea kwa hasira na kukata simu akaitupia kitandani ndani ya sekunde kama 10 hivi. Ikaanza kuita tena, akaishika na kuizima kabisa, kisha akakusanya nguo zake na kuanza kuziingiza kwenye begi lake, lengo likiwa ni kuondoka kwenye nyumba hiyo baada ya mipango yake yote kufeli. Amesemaje? Mmoja aliuliza akiwa kuna simu. Mike amekata simu yangu. Inaonekana kwamba ni mzushi sana huyo asi jamaa. Anacheza na akili zetu huyo. Oh, vizuri sana. Nafikiri kwamba tusimcheleweshe, anaweza kaondoka kwenye ile nyumba muda wote ule. Tungefanya jambo hapo. Mmoja aliwaambia wenzake. Jambo gani zaidi ya kumtafuta na kumshushia kipigo? No.
Wala hatumwangushi kipigo na wala mikono yetu haitomgusa, ila kuna mtu atakayemgusa na lazima atamwangushia kipigo tu. Jamaa aliongea kitabasamu wakiwa wako chumbani kwao wanajiuguza majeraha kwa kujikanda na mabarafu baada ya purukushani na vipigo vya siku ya jana walivyokuwa wamevipata kutoka kwa Travis wakati alipokuwa akimwokoa mkewe kutoka mikononi mwao. Travis akatoka akiwa amejiandaa tayari kutoka. Safari ya wapi my love size? Beatrice alimuuliza. Safari ya kwenda ofisini kwa ajili ya kupeleka barua zao za kuacha kazi. Mume wangu, ni kweli kabisa umekusudia kuacha kazi? Ndio mke wangu, nasitaki kabisa kurudi nyuma kwenye maamuzi yangu. Nitafanya biashara nyingine tu mke wangu, wala hata usijali kuhusu hilo. Sawa mume wangu, na mimi nipo upande wako tu bega kwa bega kwa ajili ya kuhakikisha kila hatua ulionayo unafanikiwa. Asante sana mke wangu. Travis alitabasamu wakiwa wako chumbani, akamvuta mke wake huyo kifuani, wakatazamana uso kwa uso, macho kwa macho, akaanza kumsogezea midomo taratibu. Mume wangu, unachelewa bwana. Haujui kama ni baraka kubusiwa na mke asubuhi na inafanya safari ya mume kuwa yenye heri? Uongo tu mume wangu. Kabla Beatrice hajamaliza sentensi yake, tayari midomo ya mumeo ilikuwa ipo kwenye midomo yake, na huku mikono ya mwanaume huyo ikishika kiuno cha mkewe taratibu, wakaanza kubadilishana mate, huku mikono ya Beatrice ikipita kwenye shingo ya mume huyo mrefu. Wakachukua dakika 3 nzima wakiwa wamesimama. Asante sana mke wangu. Safari njema mume wangu. Beatrice alimjibu na kubusiwa kwenye paji la uso, na wote wawili wakatoka taratibu kwenda nje. Beatrice akiwa amembebea mume huyo begi lake la ofisini na briefcase, na Mike ambaye alikuwa amebeba begi lake mlangoni alikuwa yuko nyuma yao. Akafunga breki alipowaona pamoja, akasita kuwafuata kwanza, akasubiri mpaka watoke, lakini Beatrice alipogeuka nyuma akamwona kijana Mike, akasimama na mumewe. Habari za asubuhi, aliwasalimia. Salama, mbona mabegi tena, safari ya wapi? Darasa hamna leo kwani? Alimuuliza. Hapana, nipata matatizo nyumbani, sijui kama nitaendelea na darasa. Oh jamani, sasa mimi nani atakayenifundisha tena na mwalimu ndo anaondoka? Mimi nipo kwa sasa, umesahau mara hii? Travis akamuuliza mke wake huyu. Wewe darasa lenyewe nitalielewa kweli jamani? Beatrice aliongea akiwa anamwegemea mume huyo begani huku akiwa amejawa na tabasamu. Ni heri niondoke tu, maana furaha yao hawa wawili inazidi kuniumiza tu moyo wangu. Hasa huyu Beatrice, najuta kwa nini nimejikuta nikikupenda yani. Mike aliongea kimoyomoyo kwa akiwa anatazama pembeni. Kuna kikao gani hapa nisichoshirikisha mimi? Grace alitokea nyuma. Mike anaondoka, Beatrice alimjibu. Ndio hutaki hata kuniaga Mike, kwani tuna ugomvi wote ule mimi na wewe? Hapana, hatuna ugomvi. Nilikuwa naanza kuaga kwanza kaka yako na wifi yako, maana ndio ambao niliokutana nao kwanza hapa. Mike alimjibu kwa kitabasamu. Okay, kama mmeshamaliza kuagana basi tutaweza kwenda nikakusogeze kijana, maana na mimi pia natoka nikakuache tu mbele kwa mbele huko. Travis alimwambia akimaanisha kwamba ampe lift kwenye gari lake. Asante sana kaka, lakini nitakwenda tu mwenyewe, hata sihitaji lift, alijibu. Basi mimi nawahi jamani, mke wangu bye. Travis alimbusu mkewe shavuni akatabasamu na kumpungia mkono. Mwanaume huyo akatoka akiwaacha ndani na kuelekea kwenye maegesho ni parking, akaingia kwenye gari lake kubwa na kuliondoa kwa kasi. Mlinzi Maneno akakimbia na kumfungulia geti haraka haraka. Gari likatoka nje, lakini alipofika mbele mita kadhaa tu likasimamishwa na vijana watatu walimpungia mkono. Ikabidi Travis asimamishe kuwasikiliza watu hao waliokuwa wamevalia kofia. Wakasimama karibu na gari lake, na ndipo alipowatambua vijana hao ni wale waliomteka mke wake Beatrice kule alipoenda kumuokoa. Nyinyi wapumbavu, mmerudi tena? Aliwauliza na kufungua mlango wa gari kwa hasira kweli kweli, lengo lilikuwa ni kwenda kuwapa tena kipigo, na ndipo wakarudi nyuma nyuma. Hatujia kwa ugomvi mkubwa, tumekuja tu kuzungumza na wewe, wala hata hatuna shida na wewe wala mkeo. Mzungumze jambo gani? Hebu semeni haraka sana. Aliwaambia huku mikono ikiwa ameikunja ngumi, akiwa amejiandaa kuwashushia kipigo itakapobidi. Mkaka mkubwa, sisi tulipewa kazi tu na tukaidiwa pesa kama unavyojua, na sisi vijana tunahangaikia bwana. Tuliposikia tu kwamba tutapata mamilioni utakapotuma kama kikombozi tu, basi tukaona kwamba tusilaze damu tufanye kazi. Ila lengo la mhusika lilikuwa alete na mkeo kilazima, kwa sababu alishajaribu kwa kila namna. Akimlewesha akafeli kabisa. Akajaribu kujionyesha ukaribu akafeli, akakuta mkeo anakupenda sana, ndo basi ndo akaamua kutumia njia hii hapa, na sisi kama marafiki zake, kwa sababu mchongo ulikuwa ni wa pesa, tukakubali tufe na pesa zetu na yeye afe na mke wako. Mnamzungumzia nani huyo? Anayemfundisha mkeo kuendesha gari, bila shaka unamfahamu. Asanteni kwa taarifa. Travis akaitikia akitikisa kichwa na kurudi ndani ya gari lake haraka haraka. Sasa bro, tutoe basi hata jamaa aliongea na Travis hakuwasikiliza tena, aligeuza gari kwa kasi na kuanza kurudi nyumbani alipokuwa ametokea. Jamaa hao watatu waliokuwa wamepewa kazi na Mike walibaki wamesimama.
Mike, hebu shika hii hapa, itakusaidia nauli, pia nitakutumia pesa yako kwa ajili ya darasa zuri ulionipa, ingawa ni kwa muda mfupi, lakini nimeanza kupatapata kidogo. Beatrice aliongea akimpa kijana huyo pesa takriban shilingi 30,000, akazipokea na kutabasamu akatikisa tu kichwa. Sawa, alijibu na kuondoka taratibu na kiunyonge, akimwacha Grace na Beatrice wakiwa wanatizamana. Aligeuka na kuwatizama tena akishuka kuelekea getini, na wakati huo honi kali ya gari kasikika. Mlinzi Maneno aliyokuwa ameanza kusinzia kwenye kiti chake akakurupuka na kutoka mbio mbio kwenda kufungua geti kubwa, na ndipo gari la Travis likaingia kwa kasi na kufunga breki mbele ya kijana Mike ambaye alikuwa na begi lake mgongoni. Alimanusura limgonge, akaruka kulikwepa. Beatrice na wifi yake Grace waliokuwa wametoka ndani mbio mbio na kusimama barazani wakaona tukio hilo. Imekuwaje tena kaka amerudi kwa fujo namna hii hapa na amepatwa na nini tena mpaka anataka kumgonga Mike? Grace akauliza. Hata mimi sijaelewa aise. Na au kuna kitu cha muhimu amesahau? Grace naye alibaki amedua. Travis alikuwa ndani ya gari ameshikilia usukani, alibaki ametulia tuli huku gari alijazima akitazamana uso kwa uso, macho kwa macho na kijana Mike ambaye alikuwa amesimama mbele ya gari lake. Mbona kama usalama mdogo hapa? Mike alijiuliza akiingiwa na wasiwasi. Mlinzi Maneno ambaye alishtushwa na uingiaji wa bosi wake huyo ndani akakimbilia haraka haraka kwenye gari. Bosi vipi? Kwema huko utokako maana du naona. Funga geti, aliambiwa. Umemaanisha kuna nini kwani mbona? Maneno funga geti haraka sana, kitendo cha kufumba na kufumbua tu, sitaki maswali. Sawa bosi, sawa. Mlinzi huyo alitoka mbio mbio na kuelekea getini. Mbona geti linafungwa? Mike alizidi kuogopa akaanza kurudi kinyume nyume baada ya kumwona mlinzi Maneno akifunga mageti yote dogo na kubwa, na wakati huo Travis akishuka kwenye gari lake na kuanza kumsogelea kijana huyo huku akizungusha zungusha ufunguo wa gari kidoleni. Mike, kwa nini unanikosea? Nimefanya nini kwani? Aliuliza kwa kigugumizi. Unauliza umefanya nini? Ina maana kwamba hujui? Ungeniambia. Kumbe mbaya tunayo humu ndani, wewe ni wa kumteka mke wangu na kujifanya kwamba ametekwa, kumbe ulikuwa na lengo lako nyuma ya pazia, sio? Nani kakwambia mambo kama hayo? Amekudanganya? Mike alicheka. Oh, marafiki zako wamenidanganya sio? Wamejuaje kama ni wewe na unaishi hapa? Ah, wameyapanga hao. Sina marafiki kama hao mimi. Simama ili unifanyaje ndugu? Aliuliza, na Travis hakumsubiria aendelee kuzungumza, akamfuata kijana huyo ambaye alipogeuka kutaka kukimbia mbele akakutana na mlinzi Maneno ambaye alisimama na kilungu chake akikipiga piga mkononi. Hakuna njia huko kijana, Maneno alimwambia. Mike akageuka nyuma na kupokelewa na ngumi nzito iliyotoka kwenye mdomo wake pembeni iliyokuwa imemtikisa taya na kuondoka na jino moja huku vijidamu vikiruka. Akayumba na kuanguka chini mzima mzima. Mume wangu, kuna nini tena? Kaka vipi kwani? Beatrice na wifi yake Grace wakashtuka na kuanza kuja mbio mbio kuwahi eneo la tukio. Ngoja mtu ashikishwe adabu bwana. Mume wangu, mbona nampiga jamani? Kaka kuliko ni tena? Beatrice na Grace walipiga mayowe wakati wakiwa wanakimbilia eneo la tukio, Mike akiwa amekaa chini alipoanguka baada ya kutandikwa ngumi nzito iliyomuingia kisawasawa, ikiondoka na jino lake moja, akabaka na tema damu. Akainuka ili kujaribu bahati yake ya kwa kujihami, lakini alitandikwa teke la kifua ambalo lilimwangusha chini, akalala chali kabisa, miguu ikiwa juu juu huku akikohoa. Travis akaanza kumsogelea taratibu ili amnyanyue pale chini na amuongezee dozi, lakini akawaiwa na kushikwa mkono na mkewe Beatrice. Mume wangu, mambo gani hayo ambayo unayafanya? Akafanya nini tena mpaka umpige? Huyu ndiye alituma watu wale waweze kuteka, na ni huyu ndiye ambaye alikuwa anataka kukubaka. Ni Mike? Kivipi? Nimepata taarifa na kumshirikiana naye ambao nimewatandika jana. Nimekutana nao hapo juu. Hapana mume wangu, sio kweli. Makubwa haya. Mike, kweli umefanya hivi? Grace akamuuliza. Nashangaa napigwa tu kwa habari ambazo za kusingiziwa. Alijitetea akianza kulia kutafuta huruma ya wanawake hao, lakini Beatrice alikumbuka kitu akamfuata haraka haraka pale chini. Unataka kufanya nini mke wangu? Travis alimuuliza mwanadada huyo ambaye hakumjibu kitu mumewe. Akalivuta shati la Mike upande wa bega la kushoto na kisha akalivuta shati hilo upande wa kulia na kukutana na alama ya meno ambayo ni yeye mwenyewe ambaye alikuwa amemng'ata katika purukushani za jana. Beatrice akainuka na kumgeukia mumewe huku akitikisa kichwa kwa masikitiko. Ni kweli usemayo mume wangu, ni yeye. Jana wakati akijaribu kunidhibiti ili anibake, nilimng'ata kwa meno begani, alimwambia Travis. Grace akasogea taratibu kuhakikisha kwamba anachokisema wifi yake anakiona, akaziona alama hizo za meno begani mwa Mike. Jamani Mike, wewe wakufanya ushenzi kama ulo, unataka kumbaka wifi yangu? Amekukosea nini na mimi nimekukosea nini wewe? Faria hakukutosha tu, si ndio? Nisameni jamani, ni Ibilisi alinipitia.
Alinyosha mikono huku hasira za Travis ikiwa imezidi mara mbili yake zaidi ya ile ya mwanzo. Na ndio huyo ibilisi ninayetaka nimtoe hapa, alimwambia na kuinama akamkunja shati na kumbeba. Mume wangu utamua, mwache tafadhali. Mkewe alimshika mkono akamvuta na kumzuia. Kaka no, taratibu tafadhali, huyo hapa tumpeleke kituo cha polisi. Mimi ni polisi tosha, yani hakuna ambaye atajaribu kumgusa mke wangu na akabaki salama. Travis alimsukuma mkewe na mdogo wake waliojaribu kumzuia, kisha akamtandika kichwa kizito jamaa huyo ambaye alianguka chini tena mzima mzima, huku akifumba macho akiona maluweluwe kichwani. Akataka kumfuata tena, lakini Beatrice akasimama kwa mbele yake. Imetosha mume wangu, tuliza hizo hasira. Amekosea, imetosha, mwache tu aende, hakuna haja ya kuweza kumwaga damu. Wewe haupo hivyo mume wangu, mwache tafadhali, mwache kwa ajili yangu mimi. Mkewe alimkinga asiendelee kumtandika jamaa huyo ambaye alikuwa anajaribu kuinuka lakini anashindwa. Anaweseka. Travis akashusha pumzi kwa hasira sana. Bila mke wangu kusimama hapa, ningekuwa hapa leo mbele ya macho ya wote. Travis alimnyoshia mkono kijana huyo na Beatrice ikabidi amshike mkono mumewe na kuanza kumuondoa eneo lile asije kusababisha madhara zaidi. Wakaelekea ndani huko Grace na mlinzi maneno akibaki wamesimama na mtizama Mike alivyokuwa anahangaika chini. Sikujua kwamba nilikuwa naishi na mwanaume mzuri wa sura na umbile, lakini kumbe mshenzi wa tabia. Puh! Grace alitema mate chini naye akiinuka kwenda ndani walipoelekea kaka na wifi yake. Mike akabaki amelala chini akiwa amejishika kifua anaugulia teke zito alikuwa amepigwa, huku mlinzi maneno akimtazama na kutikisa kichwa kumsikitikia. Nadhani bora ungeondoka tu blaza, huwezi kujua huyu bosi akitoka atarudi na nini huko ndani, maana anamgua kuku huyu kama zile za kwenye movie zile zina Arnold Schwarzenegger zile. Ila kadogo dogo, yani kale akikutwanga nako tukamoja tu pa. Ah. Unasahau ndoto zako zote. Usinifundishe kazi msee wewe. Mike akamtukana. Blaza, ulikosa mademu mpaka umng'ang'anie mke wa mtu. Alafu sasa mke mwenyewe bwana umemkuta anajielewa, sio kama hao uliowazoea huko. Ana misimamo yule dada, oho. Tuulize sisi tuliokuwa naye hapa tangu akiwa house girl tu. Na hatukumpata sembuse wewe mgeni tu wa siku mbili. Ngoja nikufungulie tu geti, ungekufa. Shukuru dada wa watu kakutetea. Wake za watu sio kuchezea chezea wewe. Chezea hao wasiojielewa, ila huyu binti sisahau. Maneno alimwambia Mike na kwenda getini akamfungulia geti dogo na kumsubiri atoke. Jamaa huyo akainuka kwa kiyumba yumba na kuanza kutoka kwa mwendo wa kujikongoja huku akiwa amejishika kifua akiugulia maumivu. Wakati huo Travis alikuwa amesimama dirishani chumbani kwake anamtizama wakati akiwa anatoka. Hakuna yote anayejaribu kumgusa mke wangu alafu akabaki salama. Shukuru Mungu umeletewa. Travis aliongea na muda huo mkewe akamshika begani akageuza uso na kumtizama. Mume wangu na my love. Basi imetosha, yaliyotokea yametokea. Cha muhimu nipo salama tu salimini. Alimwambia kwa kimkumbatia na kumgeukia kifuani. Travis akampapasa nywele mkewe. Hakuna ambaye atathubutu kukugusa wewe. Na nikamwangalia tu. Niliahidi kukulinda na kukutunza siku zote za maisha yangu. Na mimi nimeahidi kwamba nitakuwa mwaminifu kwako siku zote za maisha yangu. Siku zote mpaka kifo. Nakupenda mke wangu kipenzi. Nakupenda pia mume wangu na baba wa watoto wangu. Wako wapi watoto ka? Si wanakuja jamani, huyu aliyejificha mtu tumboni kwani sio mtoto jamani? Ni mtoto lakini si mpaka aje. Akamshika mkewe kichwa na kumbusu kwenye paji la uso kama ilivyo kawaida yake. Asante sana mume wangu. Sijamaliza. Alimnyamazisha kwa kidole mdomoni kisha akamuinua kidevu na kusogeza midomo yake taratibu, akaigusa kwenye midomo ya mkewe huyo ambaye aliachanisha na kuipokea midomo ya mumewe, na taratibu wakaanza kunyonyana mate kwa hisia kali kweli kweli, wakifumba macho yao wakiwa wamesimama pale pale dirishani. Mikono ya Travis ikaanza kutembea kwenye mwili wa mkewe taratibu ikimpapasa papasa na kufika mpaka mgongoni ambapo alivuta zipu ya gauni la Beatrice na kuanza kuifungua kwenda chini. Baby jamani, unachelewa safari yako ofisini. Siendi kwenye interview kuomba kazi, naenda kuacha kazi. Alimjibu akimbeba juu juu huku midomo yao ikiwa haijaachana. Akasogea naye mpaka kitandani, akampakata mkewe huyo ambaye naye alianza kufungua vifungo vya shati la mumewe taratibu, akalichomoa na kumwacha kifua wazi akiwa na ya ndani tu, huku naye gauni lake likiporomoka mpaka usawa wa mgongo baada ya kushushwa. Kuna kucha mapema, Travis na mkewe Beatrice wanatoka kwenda kumchukua bibi na babu wa mkewe huyo ili kwenda nao kufanya manunuzi, yani shopping. Wazee hao wawili wanapakiwa kwenye gari baada ya kujiandaa na safari inaanza kwenda katika jiji kwa ajili ya kuweza kuwanunulia mahitaji, hasa nguo nzuri kabisa kabla ya safari ya kurudi kijijini kesho kutwa, wakiwa wameanza kulalamika kuyachoka maisha ya mjini ya kukaa ndani.
kutazama televisheni, kula na kulala tu. Hasa bibi akiwa amemisi bustani zake na mashamba yake huko, akiwa amemisi kulima, lakini babu yeye bado alikuwa anataka aendelee kukaa mjini tofauti na mawazo ya bibi. Walifika mpaka kwenye duka moja kubwa la kisasa ni supermarket, wakaingia humo na kuanza kutafuta nguo kwa ajili ya wazee hao. Wakiwa wameanza kununua nguo za babu, Travis alisimamisha zoezi hilo. Simu ya Beatrice iliita, akatazama namba, ilikuwa ni ngeni. Alikunja kona ili akaongee vizuri na simu, akiwacha Travis na babu na bibi yake wanachagua nguo za babu. Akaipokea namba hiyo akitaka kuiweka sikioni, lakini mara ghafla akagongwa mkono na mtu aliyekuwa ametokea nyuma yake. Simu ikaanguka mpaka chini sakafuni na kuvunjika kioo. Unakaa barabarani hapo unaongeaongea tu na wanaume. Pisha njia tupite sisi tuliochoka na maisha. Baba mtu mzima ambaye alikuwa amelewa pombe chakari na chupa yake kubwa ya pombe ameibana kwa pani, aliongea akiwa ndiye aliyemgonga. Beatrice akiwepo kwenye mshangao akimshuhudia mzee huyo akiteleza sakafuni kutokana na mwendo wake na sakafu ya malumalu iliyo chini, akawa anaenda chini mzima mzima. Beatrice akamwahi na kumshika nguo yake asije kaenda chini na kuangukia kisogo. Beatrice alijikuta akiwa amemshikilia baba huyo mtu mzima ambaye alikuwa anataka kuanguka kwa sababu ya ulevi. Akamwahi akiwa amemwegemea wakitaka kuanguka wote kwenda chini. Mfanyakazi mmoja wa kike wa duka hilo kubwa supermarket aliona tukio hilo akawakimbilia na kumsaidia Beatrice. Wewe mzee, kulikoni tena? Sisi tulikupiga marufuku kuingia humu ndani we dukani? Aliulizwa mzee huyo mlevi. Niacheni, nimekuja kuomba hela ya kula. Baba huyo mtu mzima aliongea kilevi akiwa anayumbayumba baada ya kusimamishwa. Hebu twende huko, toka humu ndani haraka sana, toka. Mfanyakazi alimvuta akawaita wenzake akiwemo mlinzi, wakaanza kumsaidiana kumvuta mzee huyo ambaye aligoma kabisa kuondoka. Naomba hela ya kula dada, wananitoa hawa wakati nimekuja tu kuomba hela ya kula. Alimwambia Beatrice akimnyoshia mkono. Hela ya kula unaomba na hiyo pombe unaitoaga wapi? Mimi pombe sinunuagi, napewa tu na mama muuza pombe kila siku za ofa, kwa sababu unamsaidia katika sina pesa zangu, nimekuja tu kuomba hela humu. Jamani, niacheni, yule dada anataka kunipa hela ndugu zangu, sijala mimi. Hizi pombe mnazoziona lakini sijala mimi wala hata sijala chochote kile. Baba huyo aliongea mpaka Beatrice akaanza kumuonea huruma. Jamani, subirini. Aliwasimamisha wafanyakazi hao pamoja na mlinzi, akaingiza mkono kwenye pochi yake na kutoa pesa. Yaani unaenda kupoteza pesa zako tu kumpa huyu mlevi akanywe pombe? Aliulizwa na mmoja wa wafanyakazi hao ambao walikuwa na mshangao alipotoa noti ya shilingi 10,000 kwenye pochi. Anajisikia tu kumpa kama babangu, wala msijali. Aliwaambia akimkabidhi mzee huyo noti hiyo ya shilingi 10,000, akaipokea na kumtazama Beatrice kwa sekunde kadhaa bila kusema chochote kile. Nikurudishie shilingi ngapi? Wala usinirudishie babangu. Yote yako hiyo. Yote yangu hii? Alitoa macho akiwa haamini macho yake akiitazama noti ile nyekundu mara mbili mbili. Ndio yote ni kwako hiyo. Asante sana jamani. Nilikuwa nadaiwa unga na mchele dukani, nitakwenda kulipa sasa. Na kwenda kulipa hii hapa, maana Mangi alisema leo anakuja kuiuza redio yangu ndogo kufidia pesa yake. Asante sana, asante. Mzee alimshukuru Beatrice kana kwamba amepewa milioni 10 vile. Usijali babangu, usijali kabisa. Twende mzee nje. Siku nyingine ukiingia humu kuja kuombaomba pesa tutakupeleka kituo cha polisi. Aliambiwa na kutolewa nje huku muda wote akigeuka na kumtazama Beatrice mara tatu mpaka alipotolewa na mwanadada huyo. Akaiokota simu yake chini ikiwa imepasuka kioo. Aligeuka na kurejea nyuma alipomwacha Travis na babu na bibi yake wakiwa wanachagua nguo za kununua. Akamkuta Travis na bibi. Ulikuwa wapi mke wangu? Nilikuwa naongea na simu lakini simu yenyewe ikaanguka. Oh, imepasuka kioo, ngoja basi tukatafute nyingine humo ndani. Nimeona kuna simu nzuri sana nimependa kweli, sio wakati tukawa tunaingia pale. Simu nyingine nini tena mume wangu, kwani hii hapa si imevunjika kioo tu. Ona, bado nafanya kazi, tutaitengeneza tu kioo hapa. Utengeneze kioo cha nini mke wangu wakati simu zipo nyingi tu? Unataka kwenye duka wale wapi? Asitaki habari za kuchezea hela, nishakwambia Travis. Nilikwambia masuala ya kwenda kutembelea watoto yatima unakaa kimya tu mpaka leo haujazungumza chochote kile, lakini habari za simu unataka utoe papo kwa papo. Asa hiyo pesa unataka kununulia simu, naomba nijue ni shilingi ngapi ili nifanye nililokuwa nataka kulifanya. Nataka niende kuwatembelea watoto yatima kule nitoe zawadi yote. Sijajua bei gani ya ile simu mke wangu. Ndio ukaulize kama unadhani kwamba nitakuacha hapa, wala sikuachi mimi. Sawa, nitakwambia. Nye babu yenu yuko wapi, mbona haonekani hapa? Bibi aliwauliza, wote waligeuka na kutazama ni kweli babu haonekani, wakaanza kutazama na wakawa wanashangaa. Upande wa pili babu alikuwa amevaa nguo za vijana, suruali ya kuchanika chanika magotini na t-shirt yenye maandishi, huku mikono ameweka mfukoni akiwa katika pozi mbele ya mdada mrembo muuza nguo ambaye alikuwa anamsaidia kuchagua.
Wow, umependeza sana babu. Kwa nini nimependeza? Ndio babu, yani kama kijana wa miaka 20, yani kwa hiyo mapigo. Ndio mambo yangu haya sana yapenda. Sema kule vijijini kule huwezi kabisa kuyapata. Alicheka. Hapo sasa ungepata na laba kali hivi za Air Force kama hizi hapa hizi SA. Utatisha zaidi yani. Alimuonyesha hizo laba nyeupe. Oh, hebu nipe alafu njoo kidogo nikunong'oneza kitu kidogo hapa. Kitu gani tena babu? Wewe njoo bwana. Alimuita mwanadada huyo ambaye alisogea karibu yake. Niambie tu basi babu. Nipe namba yako tafadhali. Kwani babu una simu? Mume wa mjukuu wangu mimi kanunulia hii hapa. Niandikie namba yako hapa afu tutaongea. Uisave wewe mwenyewe maana mimi hata siwezi kabisa kusave. Si unajua kabisa masimu ya huku mjini haya. Haya babu, hii hapa na kupandika 06. Mwanadada huyu alianza kumwandikia babu namba za simu kwenye simu yake hiyo ya vitufe vya kubonyeza, lakini ikiwa ni ya kisasa, alimaarufu kwa jina la Smart Kitochi. Bila kujua kuna watu wanawatizama. Yaani bibi Beatrice na Travis walikuwa pembeni wanawachungulia. Beatrice akashindwa kujizuia na kuanza kucheka baada ya kuona vituko vya bibi yake. Travis naye akaziba mdomo akishindwa kujizuia. Mnacheka nini? Mnaona mazuri haya yanayoendelea au? Bibi aliwauliza. Hamna bibi, babu tu atuchekeshe bwana mambo yake. Unaona anavyovaa, yani alivyovaa kama kijana yani. Beatrice akamjibu bibi yake wakiongea kwa kunong'ona. Hii ndo namba yangu babu. Asante mrembo. Babu alicheka na kurudisha simu yake mfukoni. Bibi aliguna na babu aligeuka na kushtuka alipokutana, kumbe alikuwa anatizama. Jamani nimekuja. Nilikuwa nachagua nguo hapa, hizi vipi zinanifaa eti? Nimependeza. Kama kijana babu, umependeza sana yani. Yaani kama vile ndo unataka kukutana na bibi wakati huo babu yani. Beatrice na Travis walimsifia babu, akacheka akifurahia na kumgeukia bibi ambaye alikuwa kimya akisubiri maoni yake. Ndio uvaji gani huo? Kwanza tuanze na huyu binti. Mlikuwa mnazungumza nini na kunongonezana hapo? Hamna. Nilikuwa tu simsikii vizuri ndo nikamuita aje karibu hapa nimsikie tu sasa ndo hivyo. Babu alikuwa anacheka cheka. Babu alikuwa ananiomba namba yangu, pengine anataka akihitaji kitu apelekewe nyumbani. Madawe akaongea bwana. Babu akatoa macho na kumgeukia bibi yake ambaye alikuwa akimwangalia. Unaomba namba? Oh, vizuri. Tutakutana nyumbani, ila kwanza vua hayo manguo yako kama muuni hapa. Bibi, mbona baba amependeza jamani? Alisema Beatrice ni kweli baba amependeza sana bibi. Travis naye alisisitiza. Kwa hiyo na mimi nivae kimini hapa, niache mapaja yangu wazi nitaonekana kama nimependeza sio? Vaa tu bibi, ukumbushie wakati wa enzi zako hizo. Vua haraka hayo manguo. Kama umekosa nguo za kuchagua mimi nitakuchagulia, zipo nyingi sana. Ngoja nikuletee hapa. Umeziacha kule unakuja kufuata manguo ya vijana, kwani wewe kijana? Bibi alimwambia babu kwa ukali kweli kweli na kugeuka nyuma akaenda kwenye nguo za wazee akamchagulia nguo mume huyo ambaye alibaki ametulia tuli akiangalia Beatrice na mume Travis. Pole babu, usijali, hizo nitakuchagulia mimi na utazipata tu, niamini mimi. Beatrice alimpoza babu yake, walichagua nguo na alipomaliza wakatoka kwenda kwenye mgawa mmoja kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Na ndipo wakati wakiwa wanatoka yule mzee mlevi kumbe hakuwa mbali. Macho yake yalikuwa yakiangazangaza kama atamuona tena mwanadada Beatrice, na ndipo alipomuona akitoka kwenye duka hilo kubwa la kisasa. Spark lengo lake ni kwenda kumshukuru tena. Akiwa na chupa ya pombe ya kienyeji mkononi, alipomwona Beatrice akatabasamu na kutoka kwenda kumfuata, lakini kabla hajamfikia alipomwona bibi na babu yake Travis akafunga breki na kujificha wasije wakamuona, akajibanza kwenye gari mojawapo. Mbona kama nimeona mtu ambaye ninayemfahamu na ghafla akapotea? Bibi alijiuliza akitazama tazama kushoto na kulia. Basi sawa, ni nani tena huyo? Na kwa nini bibi Travis sio bibi Travis tena? Kwa nini aogope bibi na babu Travis? Ni nani? Au babake Beatrice? Hivi historia ya Beatrice ilikuwaje kule nyuma? Sikumbuki vizuri, lakini tutajua katika sehemu ya mwisho msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 10 ya Till Death, yani mpaka kifo. Mtunzi ni Elia Gweje, saluti kwake, na ana kistori fulani hivi kifupi fulani kinakuwa na episode 5 tu hivi, kinaitwa Nilivyolala na Hausigelo kutokana na tabia za mke wangu. Kina episode kama 5 hivi, tutakipiga hapo katikati hapo, lakini season yenyewe inaitwa Ukewenza iliyotungwa na Bibi Salma Rashid Ramadhan, tukimaliza hii. Lakini Elia Gweje ndo katunga hii, na hicho kistori cha episode 5 tu hivi. Unikumbushe msikilizaji, tukiandae chap, kinaitwa Nilivyolala na Usigelo kutokana na tabia za mke wangu. Naamini tutajifunza mambo mengi sana humo ndani. Tukutane huko. Mimi director wenu Simulizi Mix ndo andaaji. Ciao.